Ziara yetu ya leo ya wilaya ya Karatu ni ziara ya kutizama ubora wa shughuli huduma za afya. Tulipofika Karatu, tulipofika ofisi ya mkuu wa wilaya tumefarijika sana, kwa sababu tulikuta mkuu wa wilaya jambo ambalo tulitamani, tulifikiri kwamba tunakuja kumuomba na kumwambia aongeze nguvu eneo hilo, tumemkuta yuko mbele yetu zaidi. Tumekuta kila kitu kinaenda vizuri na kazi mkuu wa wilaya ameianza siku nyingi ya kuongeza nguvu kwenye maelekezo ya rais ya kwamba huduma za afya ziende kuboreshwa kuanzia ngazi ya taifa mpaka msingi. Kwa hiyo hicho tumefarijika sana na kazi kubwa inayofanywa na mkuu wa wilaya, lakini inayofanywa na ofisi ya Chama cha Mapinduzi na ubunge wa jimbo hilo. Nafikiri nyie mmeona, tumepita pale, tumeona kuna hospitali ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 3 na milioni 140. Na ni kazi ambayo imefanyika ndani ya wilaya hii ya Karatu kwa mwaka huu. Ni kazi kubwa sana. Na umeona sasa wameanza kuhamisha watu. Lakini umesikia kwamba kumejengwa vituo vingi vya afya. Lakini wakati huo huo kulikuwa na swala zima la kwamba kuna watumishi wachache walioondolewa kwenye hospitali ambayo inatumika na ya kanisa, ambayo ni hii hapa tulioko, ambayo inatumika na wilaya ya Karatu kama hospitali ya DDH. Kwa hiyo watu kukiwa na watumishi walioondolewa hapa kupelekwa kwenye hospitali ya wilaya kuanzisha hospitali ya wilaya. Kwa nikasema pia niangalie hali halisi ilivyo ili tusije tukaua upande wa kanisa wakati tunafikiri tunatengeneza upande wa serikali. Lakini tumekuja kukuta kwenye hii hospitali hii serikali inaleta karibia bilioni 1.1 kila mwaka zinaingia kwenye hospitali hii. Bilioni kwenye mishahara tu serikali inaleta milioni 892 hivi kwenye mishahara tu, wanapata basket fund milioni 50. Kwa hiyo tukaja kugundua serikali kwenye eneo hilo, kwenye watumishi walioajiriwa na kanisa permanent ambao ni 133, 92 wanalipwa mishahara na serikali. Kwa hiyo kanisa inalipa watumishi 41 tu. Maana yake ni nini? Mkono wa serikali ni mkubwa sana kwenye eneo hilo. Lakini tukagundua kwamba tukisema tuiondoe haraka sana hii hospitali kwenda kutoka DDH kwenda VA, maana yake watapunguziwa wanachokipata sasa hivi kutoka serikalini kwa asilimia 85. Maana yake tutakuwa na wenzetu 92 ambao ajira yao itakuwa matatani, lakini huduma hapa zitayumba. Ndio tumekubaliana ndani na viongozi wenzangu, tuendeni polepole ili wakati tunaamsha upande wa pili tusiue upande mwingine, tuendeni nayo polepole, na tutaenda kuja na strategy na way out ya namna ya kwenda polepole bila kuwaathiri hao. Lakini umezungumzia swala la wizi wa madawa. Tumeshaelezea bunge.